Yes. Vitu vinavyoua nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Vitu vinavyoua nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Kitu cha msingi sana, andika. Mtu ni lazima ajue kuwa, mtu ni lazima ajue kuwa nguvu za Mungu huwa tunazipokea kutoka kwa Mungu na zinakaa ndani yetu. Mtu lazima ajue kuwa nguvu za Mungu huwa tunazipokea kutoka kwa Mungu na zinakaa ndani yetu. Hicho lazima ufahamu kwenye maisha yako yote kwamba unapokea nguvu ya Mungu kutoka kwa Mungu. Mungu anaiachilia ile nguvu, inakuja kukaa ndani yako. Na nisikia ninachosema, ile nguvu inakaa ndani yako kwa kazi maalum. Kwa hiyo kama ambavyo tulijifunza kwamba kuna nguvu za aina nyingi na zinazotusaidia maeneo mbalimbali. Kwa hiyo aina ya nguvu ndiyo inatambulisha kile inachokwenda kukifanya. Yaani aina ya nguvu uliyoipokea itatambulikana kwa kile unachokwenda kutumia. Anasema kwenye kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Anasema akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka. Akawapa uwezo na mamlaka. Maana yake walipewa viwe upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Huo uwezo unakuwa umepewa, kwa hiyo unakuwa ndani yako. Tunaelewana vizuri? Na mamlaka inakuwa ndani yako. Kwa hiyo unakuwa na uwezo na unakuwa na mamlaka. Siku ile nilikuletea, nilitranslate kwenye Kiswahili kwenda Kiingereza. Nilitranslate kwenye Kiswahili kwenda Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Kwenye Kiingereza pale kwenye uwezo ametumia neno power. Bwana Yesu asifiwe. Manake nguvu. Kwa hiyo akawapa nguvu na mamlaka. Kwa hiyo hiyo nguvu inakaa ndani yako wakati wote kwa ajili ya kukusaidia. Na lazima ujue kwamba hizo nguvu za Mungu anakupa Mungu mwenyewe kwa wewe kuzitaka. Ndio maana nilisemaje, tulipokuwa tunasoma kile kitabu pale kwanza, tulisoma kitabu cha Zaburi sura 29 mstari wa 11. Zaburi 29 mstari wa 11. Mungu akusaidie unielewe. Ukinielewa utakuwa mtu mkubwa sana. Sema haleluya. Utakuwa mtu mkubwa sana katika mambo ya rohoni. Utakuwa mtu mkubwa sana. Zaburi 29 mstari wa 11. Anayekumbuka au aliyepata asome. Ili nisichelewe, nasoma. Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Sasa ile 11a anasema Bwana atawapa watu wake nguvu.
Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu za Mungu tunapewa. Maana ukipewa unakuja kuwa nazo. Kwa sababu umepewa, basi wewe unazo. Mnanisikia ninachosema? Nimesema ukinielewa vizuri itakusaidia sana kukua kiroho, kwa namna ambayo sasa utakuwa na ufahamu zaidi kwenye masuala ya upako. Tukisema upako tunazungumzia nguvu za Mungu. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Bwana atawapa watu wake nguvu. Nguvu unapewa. So ukipewa unakuwa nazo. Na ukiwa nazo zinakuwa ndani yako. Kwa hiyo wakati wowote unapotembea unakuwa na nguvu za Mungu, unakuwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo unatembea ukiwa na nguvu za Mungu kwa sababu umepewa. Na kufundisha kwamba tunapewa nguvu za Mungu si kwa Mungu kutaka mwenyewe. Sisi ndio tunatakiwa tuzitake nguvu za Mungu ili tuwe nazo. Na nguvu za Mungu zina kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Andika, nguvu za Mungu zina kiwango kinachokuwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zina kiwango. Kiwango hiki kina tabia ya kukua, kiwango kinachokuwa. Na nilikufundisha pia kwamba kuna nguvu za Mungu za aina nyingi sana. Ndio maana tulisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4. Nguvu za Mungu, Mungu haachilii tu kwa mtu asiyetaka, anaachilia kwa mtu anayetaka. Yaani wewe uwe unataka nguvu za Mungu, Mungu anakupatia. Usipozitaka Mungu hakupi. Kwenye ile Zaburi 104, 105 mstari wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. So anayetakiwa azitake nguvu za Mungu ni wewe. Ndio maana umeamriwa mtake Bwana na nguvu zake. Kwa maana hiyo tunaenda kwenye ile Zaburi tena, anasema kwamba Bwana atawapa watu wake nguvu, lakini wakizitaka. So hautapewa tu nguvu za Mungu kama hauzitaki, upewi. Sasa unapewa, kwa mfano kuna mtu mwingine anapewa nguvu za Mungu kama bonus, kwa neema. Neema ya kufanya vizuri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Umefanya vizuri kwa Mungu, basi Mungu anakupa nguvu zake. Sasa anajua yeye anakupa nguvu za aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Hebu tusome, kuna kitu utaelewa hapo. Kwamba atakupa nguvu, lakini za aina gani? Atakupa upako, upako wa aina gani? Kwenye vitu gani? Utakusaidia kwa ajili ya kitu gani? Kwa sababu kwake kuna nguvu nyingi. Mungu, tunaposema Mungu ana nguvu nyingi, nguvu nyingi manake pale imemaanisha nguvu nyingi za aina tofauti tofauti. Mnanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nguvu nyingi za aina tofauti tofauti. Mungu ana nguvu nyingi za aina tofauti tofauti. Aliyepata hicho kitabu asome mara moja. Anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Maana ndiye akupaye nguvu za
maana ndiye akupae nguvu za kupata Utajiri,
Ili aifanye imara.
ili alifanya imara agano lake alilowapa baba zako
Kama hivi leo.
kama hivi leo. Sema haleluya. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa kuwa au kwa maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata nini? Utajiri. So kuna nguvu ambazo Mungu anaweza akakupa kwa ajili ya kupata nini? Utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa tunaposema Mungu ana nguvu nyingi, hapo sasa uelewe kwamba ni nguvu ni nyingi kweli, lakini ni za aina tofauti tofauti. Hapa ndo anaonyesha aina moja ya nguvu ambayo ipo kwa Mungu. Mmoja, kuna nguvu ambayo Mungu anaweza akakupa ikakusaidia we kupata nini? Utajiri. Kwa maana Mungu asipokupa nguvu ya kupata utajiri, huwezi kupata utajiri. Sasa kwa sababu unasema mtakeni Bwana na nguvu zake, unataka nguvu za aina gani? Ninapotoka nakuja kuhubiri hapa, natoka huko naambia Mungu nitie nguvu niweze kuhubiri vizuri. Maana yake ninakuwa ninaomba Mungu aachilie nguvu zitakazonisaidia kuhubiri vizuri. Kwa ina maana kama Mungu hatoweka nguvu zake, sitahubiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna kitu kingine, ngoja nikuibie kidogo. Kuna upako ndani ya upako. Sema kuna upako ndani ya upako. Sema kuna upako ndani ya upako. Na mahali Biblia inasema sitaionea haya Injili, kwa kuwa ni uweza uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili ndani yake ina uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Sasa ili ule uweza upelekwe ukalete wokovu, unamtaka mtu mwenye upako wa kuweza kusukuma ule upako uweze kuleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naona nitakuchanganya. Ngoja niendelee nilikokuwa. Kwa hiyo tunaposema Mungu ana nguvu nyingi, unatakiwa uelewe kwamba ziko nguvu nyingi kwa Mungu, lakini hatutumii tu mpaka uombe na Mungu aridhie kukupatia hizo nguvu. Lakini sasa lazima ufahamu kwamba yako mazingira ambayo yanatengenezwa na Ibilisi kwa ajili ya kuua hiyo nguvu ambayo unaiomba. Ndio maana unaweza ukapokea upako hapa, lakini usipokaa vizuri na ule upako, shetani ametangulia mbele yako kuuondoa. Na ni kitu kinawezekana. Shetani kuondoa nguvu za Mungu, kuua nguvu za Mungu ndani yako, ninawezekana. Kwa sababu ile nguvu ya Mungu inayoachiliwa kwako ni kwa ajili ya faida yako. Na shetani anajua kabisa utafanikiwa. Anachowahi kitu kingine ni kuja kuiondoa ile nguvu isitoe mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza zamani wakati nahubiri, ninaomba na Mungu anasema nitakwenda kutumia na utakuwa na upako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikitoka hapo nyumbani, nikaomba, nikaomba, nikatoka, nikaona kabisa upako, naona kama ibada hata wanaoimba wananichelewesha kuhubiri ili niachilie ule upako ambao nimehisi kutoka huko nyumbani. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa nikifika kanisani na nikaanza kuhubiri, sioni kile nilichokuwa nacho tena.
Alafu ninaanza kujiuliza, mbona nilikuwa vizuri, mbona nilikuwa na upako, leo nilijua nitahubiri hapa mpaka kitaeleweka, lakini nashangaa nimekuwa empty. Unajua empty? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimekuwa hamna kitu kabisa. Ile shauku yote inaanza kufifia katikati ya tukio. Na nikimaliza naanza kuumia moyoni na kukasirika. Maana saa hiyo niliita na wagonjwa, njoo niwaombee, lakini nawaombea wako vile vile, hata kupona hawaponi. Sasa nilikuwa najiuliza, kimetokea kitu gani ambacho kimefanya haya yote? Kwa hiyo nilikuwa najiuliza sana. Nilikuwa najiuliza sana, kitu gani kimetokea? Yaani nikimaliza hivi nimeombea wagonjwa hata sioni. Najiuliza kuna nini? Mbona nilijiandaa vizuri? Tena nimefunga siku 2, muda mwingine siku 7. Nasema sikufunga vizuri, nilienda na upako kidogo. Kwa nafunga. Naanza kuniroga. Unaona ninachoongea kama kinawagusa eh? Amina eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nashangaa ile nguvu sioni, lile wingu silioni, hali imetokea hali gani sielewi. Naanza kujikanyaga. Nahubiri kwa shida, hamasa imepotea. Na cha ajabu hata pointi kichwani zimeondoka. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ufahamu hicho. Ukitaka kujua kwamba huwa nguvu za Mungu zinaweza zikaondolewa au shetani akaziua ndani yako zisifanye kazi, waulize wanaohubiri, waulize wainjilisti, waulize, yani mtu hata anayehubiri anaweza kukuambia hiki kitu vizuri na ukaelewa. Hapo ndipo nilijifunza kwamba kumbe upako shetani anaweza akautarget. Shetani anaweza akatarget. Wanangu, naona vita. Naona wanaanza kunikoroga. Sema haleluya. Sema haleluya. Unajua shetani akijua unaongea vitu ambavyo ni vya msingi vinavyoenda kukufungua ufahamu, kuna kitu ukaona zaidi ambayo we ulikuwa huoni, alafu ukapewa picha sasa iliyo halisi inayokwenda kukusaidia, anakuja kuharibu. Anakuja kuharibu, anavuruga ili tu usiweze kusema vizuri. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Wamepigwa, uwe na amani. Sema amen. Kwa hiyo sasa lazima ufahamu kwamba nguvu za Mungu zinaondolewa tu ndani yako. Nguvu za Mungu zinaibiwa na shetani kama hutajua kwamba yako mazingira ambayo yanaondoa upako. Unaweza ukajazwa hapa ndani upako, shetani amekaa nje, atatafuta mazingira ya kukubana ili akuondolee upako. Kile ulichopokea kabisa unaona.
Nasikiliza, ngoja niwape ufahamu. Niwape ufahamu. Mungu hanaga hasara. Unanisikia ninachosema? Ukitaka kuona hasara yake ni kwenye neno la Mungu tu. Kama haliendi anaona hasara kubwa sana. Ni moja kati ya kile alichokifanya cha kuokoa watu msalabani. Kile kisipofanyika vizuri kwake anaona hasara kubwa sana. Na maana yake kwamba kazi yake ndio kuonekana ilifanyika kwa hasara. Na nataka nikuambie ukweli, hata kama sasa inaonekana hasara, lakini Yesu hajawahi pata hasara. Mwisho utajua kwamba Mungu hana hasara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukikaa saa hii hapa, Mungu ananiambia waombee wanao nguvu. Na mimi ninasimama kuombea upako. Na saa nyingine huwa ninataja huu upako na kuombea kwa ajili ya kitu fulani. Si ndio hivyo? Kwa nini sisemagi? Ninataja. Na ndivyo ambavyo nimeambiwa nikuombee nguvu hiyo ikusaidie kwenye hicho kitu. Huu upako ukusaidie kuomba. Hii nguvu ambayo Mungu anaachilia sasa hii, anasema ni nguvu ya kukusaidia we kuomba. Na unahisi kabisa Mungu anakuja kukugusa. Na unasikia kabisa kitu kinaingia ndani yako. Unasikia kabisa kitu kinatokea. Si ndio hivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba hayo sio maigizo. Kuna kitu Mungu anakutengenezea, kuna mazingira Mungu anakutengenezea vizuri ili akusaidie. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Ili usiferi kwenye lile eneo ambalo ulikuwa unaferi. Lakini shetani anaona hayo mazingira, anaona hicho kitu, kwa sababu hataki ufanikishe kile ambacho Mungu anataka kufanikisha. Anawahi nguvu. Alafu unajikuta umepokea kweli, umehisi kweli, lakini ukifika kule haikusaidii na haipo. Sasa unajiuliza imeenda wapi? Mbona mchungaji ameniombea upako? Sio maigizo. Ni kitu halisi kabisa. Lazima ufahamu wako upate kufahamu ya kwamba kitu hicho kinaweza kuondolewa usipokaa vizuri nacho. Anayesema mchungaji, mimi nilikuwa ninafahamu kwamba nguvu za Mungu anaweza zikauliwa kabisa ndani yangu. Nyosha mkono juu. Na hapa kuna namna sasa picha inakujia kwamba ndio maana, ili unajisemea moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbona kanisani nilipokea vizuri na nilifungua moyo wangu vizuri na nilihisi kabisa nguvu za Mungu zimekuja na nikatembea kifua mbele, lakini kwenye utekelezaji mbona naona hakuna kitu. Arosina mayeketaya. Tunaelewana vizuri? Unashika eh? Unaelewa? Mhubiri unaelewa? Eh? Usipojua kwamba nguvu za Mungu zinaondolewa, zinauliwa, itakusumbua sana. Kwa sababu kila mtu kunajiuliza, Mungu mbona anapokea lakini nikienda huko havitokei? Why? Wanangu, niwahi kuambia kitu kimoja. Nisema huwa kuna muda ninatamani kitu fulani nije kuwafundisha, Mungu anasema no. Ninachokijua. Yaani nakuta natoka kabisa, nikianza kupitia diary zangu, masomo kibao, mengine nilifundishaga huko na aliwasaidia watu, aliwafungua sana. Lakini nikisema nije niwafundishe sasa, Tulia nikupe ninachotaka. Tunaelewana vizuri? Sasa hili na lenyewe limekuja wakati sahihi. Na ndio maana shetani ananikasirikia huku mbele. Lakini amechemka, sema haleluya. Sema haleluya. Amechemka, amechemka. Nitafungulia vyote. Wewe niombe tu. Nitafungulia vyote. Wewe ndio ukawe mzembe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa lakini unashika. Unashika vizuri kama unashika. Vizuri kama Vizuri kama unashika. Vizuri kama mnashika. Lebo shapaya ndarabasiki. Rikarabasike. Libashinamaya. Kuna mahali Yesu aliwatuma wanafunzi wake waende wakahubiri. Sema haleluya. Alipokuwa amewatuma kuhubiri, aliwaambiaje? Kama kuna mtu amewahi kusoma hilo eneo. Amna. Aliwaambia mnapokwenda msisalimiane na mtu. Kwa sauti. Njiani. Safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kifungu nimekisahau. Nilitaka nikufungulie. Lakini nimeona muda hautanitosha. Kwa sababu leo kuna package naona nataka ikutosheleze kwa leo. Kwa sababu Jumapili tunajifunza kitu kingine, lakini kiko ndani ya hili somo. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia wanafunzi wake waende, lakini wasisalimiane na mtu njiani. Unajua kwa nini aliwaambia wasisalimiane njiani? Wanaenda kuhubiri, lakini mpaka watakapofika huko ndio wakawa wanasalimiana, lakini huku wasisalimiane na mtu mpaka watakapokuwa wamefika eneo walilotumwa ndio waanze hiyo kazi, lakini wasisalimiane na watu njiani. Wasisalimiane na watu. Kuna watu wameenda kwenye mikutano mikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye kuenda kwenye mkutano mkubwa? Hivyo umewahi kuona yule mhubiri anapotaka kwenda madhabahuni asalimiana na watu? Hata wafuasi hawamgusi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akiingia pale nguvu za Mungu zikimfunika ndo anaweza kufanya chochote ambacho Mungu anamwambia afanye. Akisema shika mkono atashika, weka mkono utaweka. Lakini kule unakotokea usimsalimie mtu. Sasa nakupa tekniki ya kiroho ambayo utaweza kuhubiri. Ukijua ni wewe unahubiri, usianze Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukifika ni hivi. Kama unaona kabisa wasio wakajisikia vibaya. Mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au zako unajifanya umetekewa na maombi. Hata kama hauko kwenye wingu la unajifanya umezama. Unainama kabisa ili wakija wasikuguse. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua nazungumzia kitu gani? Nguvu za Mungu shetani anaweza kuziondoa kwa sababu ziko ndani yako na anajua zitakusaidia kufanya vizuri. Wakati ukifika wa kuziachilia, ndio maana tunapotaka kufanya jambo tunakusanya kwanza upako kwenye maombi. Ukishakaa kwenye maombi ukaomba, ile nguvu ya Mungu inakuja ndani yako. Ikija ndani yako inakaa tayari kwa ajili ya kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndani ya sadaka ya fungu la 10, mnanisikia vizuri? Bwana anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Manake ile sadaka inakuwa inavuta upako wa wewe kufanikiwa. Mnanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo Mungu alivyoweka. Maana kusipofanya hivyo kuna kitu una miss. Kuna upako mwingine hauuvuti.
Kwa hiyo ile inaachilia madirisha ya mbinguni yakifunguka. Maana yake kule kwa Mungu havidondoki vitu, hazidondoki. No, anaachilia nguvu ya Mungu inayokuja kukufunika kwa ajili ya wewe sasa kuona kile ambacho Mungu amekisema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliwahi kufundisha siku moja nisema hivi: dhambi unatendeshwa au unatenda mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Unatendeshwa au unatenda mwenyewe? Na nani? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kiuhalali, kwa namna ambavyo, yani kihalisia, vile ambavyo umemjua Mungu na vile Mungu alivyokupigania, alivyokutetea, unatamani hata kufanya dhambi? Nakuuliza mzee, unatamani hata kufanya dhambi? Unatamani? Lakini vipi unavyosongwa na kutenda dhambi? Hilo leo inavyokuvuta utende dhambi, vipi? Sijaeleweka. Nasema vipi ambavyo unaona upinzani ndani yako unaokutaka kumkosee Mungu? Kwa sababu shetani yeye kazi yake ni kukuvurugia. Sema kunivurugia. Sema kunivurugia. Yaani hiyo ndo kazi yake, anataka akuvurugie tu. Akuvurugie mambo yako, akuvurugie maisha yako. Hata kama uko na Mungu, siku moja niliwaambia, shetani anataka hata kama uko na Yesu umeokoka, lakini uishi kwa shida. Yaani uishi kwa kuteseka. Ni pamoja na kwamba hata kama Mungu akiachilia upako ukusaidie, ukifika nje tu shetani amechukua wote, unabaki mweupe. Lakini jana mbona niliombewa? Kipimo kingine nikupe. Kile kile ulichoombea juzi kilitoka, lakini leo unashangaa unakiombea hakiondoki. Mnamtafuta mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Atusaidie. Atusaidie kufanyeje? Kuomba. Lakini lile lile juzi liliombea liliondoka. Umewahi kujiuliza mbona juzi liliondoka na leo halijaondoka? Shetani habadiliki kama ambavyo Mungu habadiliki. Shetani yule yule, tekniki zake ndo zile zile toka zamani. Na mawakala wake ndo wale wale, lazima wawe na vibuyu, ilizi, matakataka kibao. Hawabadiliki, uchawi hujaibadilika, ndo ule ule. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nasemaje? Umewahi kujiuliza kwamba kipindi kile ilikuwa inakaa hivi na saa hizi inakaa hivi? Why? Niliomba kiliondoka, leo hakiondoki. Kwa nini? Upako huo unaibiwa, unaondolewa. Kuna mahali nilienda kuhubiri. Nikawa na nguvu za Mungu sana kwenye kuhubiri. Lakini nilikuwa na mpango wa kuombea watu. Nikasema nitawaombea watu siku ya leo. Na kwa sababu wale watu kwanza nilikuwa ninawahurumia sana. Yaani kikawaida moyoni niliwahurumia jinsi walivyofungwa. Yaani nilijisikia huzuni na nikasema, Mungu ninaomba leo nipe upako niwasaidie hawa watu. Lakini kumbe shetani naye amefahamu kwamba huyu mtu leo amewahurumia hawa watu na atawaombea watafunguliwa. Walichokifanya, sema walichokifanya, kukatengenezwa kitu kama mpira. Hiyo sasa nakwambia hali ya ulimwengu wa leo. Kikatengenezwa kitu kama mpira. Yaani muda huu unavyozidi kuhubiri, sawa? Ile nguvu ya Mungu wameitegea. Yaani wanataka mpaka ninaposema amen sasa tusimame niwaombee. Sina upako hata huu. Micho nilikuwa sijui. Baadaye ninafanya vile, naomba, nahubiri, nikahubiri kwa watu wakabarikiwa sana na walinielewa. Hata niliposema simama muje niwaombee, walisimama wote kwa pamoja, wakaja wanahitaji msaada wa Mungu.
Lakini kumbe wale watu waliokuwepo pale, mawakala wa Ibilisi, kazi waliokuwa wanaifanya, wananyonya nguvu mpaka ninapomaliza. Nikisema amen, na wao wanataka upako umeisha. Na kwa sababu wanajua muda wa kumaliza utamaliza saa ngapi, wanaelewa. Ibada ya leo itaisha muda fulani. Wanafahamu. Na leo pale pana moto. Ndio maana ibada, kama unataka kujua kama unajua kuna moto na mashambulizi ya wapangi madogo, wanajuaje? Usiniulize hilo swali. Kama una ndugu yako au mjomba wako mchawi, kamuulize anajuaje kwamba leo kuna moto, anajuaje? Wanatengeneza mashambulizi makubwa kwa sababu wanafahamu leo wataokoka wengi, na mashambulizi yake hayawi madogo, kwa sababu wameshaipima ibada, wameangalia leo kutakuwa na moto, leo watajifunza vizuri, leo wataelewa, leo watabarikiwa, hiki kitu ni cha maana. Wanaanza kukarakasha toka mapema. Watavuruga vuruga, watasumbua, wataleta shida, kwa sababu wanajua kinachofanyika ni kikubwa sana. Sasa kama unataka kujua kama wanajuaje, hilo sio swali langu. Fuate dada yako yule mchawi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Hey. Kwa hiyo nilipomaliza hivi kuhubiri, nikaanza kuombea watu, Mungu nisaidie. Hawafunguliwi, wako tu. Na nikimaliza naona kabisa amebaki na mashetani yake. Nikimaliza naona amebaki, yani naona kabisa yamo. Nikitamani kung'ang'aniza napoteza muda tu. Basi nikawaombea, afu nikapata hasira. Kwa sababu hawafunguliwi, nikapata nini? Hasira. Kwa nini hawafunguliwi? Sasa kumbe wameshacheza mchezo. Sasa nikawa nimemaliza pale, wakabarikiwa sana kwenye neno tu, kwenye masuala mengine huku, na wao hawakutegemea kilichotokea kwa vile wanavyonifahamu. Unajua kuna wengine unaenda na upako wa kumjua mtumishi. Yule mtumishi anakiwasha. Ai, wa moto yule. Kwa hiyo ukifika pale unatengeneza na imani, nifunguliwe Yesu. Alafu unashangaa akija hivi, hamna kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sasa wakati wachanga tulikuwa tunasema, wanitaweni huyu. Yaani huyu ameshamshinda. Mbona hana upako saa hizi? Kabisa wewe. Ndio yule aliyekuja kipindi kile. Hey. Jonge linuishia jonge. Bwana Yesu asifiwe. Kinyakyusa kinakolea sana ukiwa unaongea kwenye upako kama hivi. Hii lugha itakuja kwa lugha ya taifa. I prophesy in Jesus mighty name. Sema amen. Mlivyo na roho mbaya hata kusema amen. Sema amen. Sema amen. Hey, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Alama hamtaki. Tunaelewana vizuri. Alama hamtaki pamoja na baba yenu shetani. Lakini itakuja kuwa. Sema haleluya. Shetani sio baba yenu, nimefuta kwa damu ya Yesu. Asije akawa baba yenu akasema, unaona si alipa mtu wako, achelewi yule. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikatoka pale nimekasirika na nikajiuliza sana, kwa nini hawajafunguliwa? Yaani nimeona kabisa watu nimewaacha nayo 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 nayo. Kwa hiyo ile ilikuwa inanitia hasira. Nikapanda gari karudi nyumbani. Hapo kipindi hicho ninakaa Mbeya mjini. Sema haleluya. Nilipofika maeneo karibia na nyumbani, hali yangu ikaanza kuchange. Hali ya mwili wangu ikaanza kuchange. Homa ya maana. Tunaelewana vizuri? Mwili ukaanza kutetemeka, nasikia hali ya kuishiwa mwili nguvu, kizunguzungu, yani sielewi kwenye gari. Sasa nikaanza kuona gari halifiki haraka, kwa sababu kitakachotokea humu kwenye gari sielewi. Maana naona hali inazidi kufanyaje? Kuchange. Nataka niombe hivi, nasikia hata uwepo wa kuomba haupo. Uwezo wa kuomba sina, unaisha. Yaani ile hali ya mwili inayokuja, hata kusema kwa jina la Yesu nashindwa. Sasa tu Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Hakuna hata upako. Unajua ukisema Yesu nisaidie, Kwenye upako, lile neno kuna uzito fulani unatoka nalo. Waliowahi kuminywa na wachawi usiku, mchawi akija ameshika mkono huu huku na huu ameshika huku amekubana hivi, alafu sema kwa jina la Yesu. Umewahi kuona hiyo hali inatokwaje? Kuna uzito fulani unakuwa umewekwa kulitamka hilo jina. Hata kusema kwa jina Yesu halitoki, na hata likitoka linatoka kivivu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza hapa sasa nasemaje kwa jina la Yesu? Utajitahidi hata halitoki, na wao wana akili, wanajua utataja Yesu. Kwa hiyo wanawahi kuanza kukubana hiyo Yesu yako. Wakiibana Yesu ndo wanaanza na wewe. Wewe utakapozinduka niite Yesu, walishabana, haitoki. Mwenye sasa sijawahi jaribisha, nataka leo ukajaribisha. Tunajifunza kwa vitendo. Sema haleluya. Sema haleluya. Unang'ang'aniza hivi hata haitoki. Kwa sababu ungesema fire, angeluka mpaka kule, angepigwa hata ukutani. Lakini naye anajua, we umwambie nani fire? Anabana. Unaanza kusema fire. Hiyo ndio fire hiyo. Huku unafanya hivi miguu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ikawa ngumu kuitamka ile kwa jina la Yesu. Hali inazidi kuishi, mwili unazidi kuisha nguvu. Nikafanikiwa kukumbuka haraka haraka. Nikamwandikia mtumishi message, mtumishi mwenzangu. Halo, naomba niombee. Nimetoka kuhubiri naona hali yangu tete. Yaani hali tete. Nikamwandikia message pale haraka haraka, naomba uniombee saa hizi. Hata kama una kazi naomba nenda kaniombee. Na nampenda sana yule mtumishi, alikuwa yuko safi sana. Ukimwambia muda huo huo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Muda huo huo anaenda kufanya hicho kitu. Sijui wanangu hapa kama mtaweza. Siku niwaambia wanangu we, wanangu kwe Apollo. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Nikituma message Apollo anasema nitamuombea usiku. Mimi natuma saizi message, natuma ni mchana, sasa nitamuombea usiku, nitamuombea usiku. Haya. Namtumia mama mkubwa. Sasa saizi unajua niko busy hapa na watu naongea nao. Sasa hawa watu nikashindwa hekima ya kujitenga nao mchungaji, nikashindwa hekima. Kwa hiyo nikasema, nikajipa moyo, baadaye nitamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndo anateketea sasa. Yule yule ambaye unampenda. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kufundisha kwamba nguvu za Mungu zina tabia ya kuuliwa. Shetani anaweza kuua, kuondoa, kukufutia kabisa, akakuacha mweupe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sikiliza sasa. Unaona Mungu alivyo? Unaona Mungu alivyo? Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Nasema humu ndani hamjawahi kula chakula kilicho tofauti na muda. Yaani kama ni wakati wa pilau mnakula pilau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana niliona maono fulani yalinishtua. Haya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisiseme. Basi Bwana, unaweza ukakuta umeombewa nguvu za Mungu hapa, tunaachilia upako, watu wanajazwa, wanajazwa, mwingine yani mpaka namtamani alivyojazwa, lakini vipi kwenye matokeo? Ina maana Mungu anatupa somo kufuatana na kile alichokifanya, akiona muda mwingine kuna vitu hatujui vinavyotuharibia kile tulicho nacho.
Ngoja nirudie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaachilia somo kufuatana na mazingira tulionayo. Maanake akiangalia kuna namna anaona tunafeli. Analeta somo kwa ajili ya kukuambia ili usifeli, maanake utambue watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa amegundua unaangamizwa na haujui. Sasa ameamua kukuletea nini? Maarifa. Watu wako hapa. Eti watu wapo hapa. Siwaoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Analeta maarifa kwa ajili ya kukusaidia sasa kuna kitu uone zaidi, ili sasa uwe makini vile unavyovifanya. Cha kwanza kinachoweza kusababisha nguvu ya Mungu ipotee au ife, mazingira. Andika. Nitavitaja alafu vikusaidie huko nyumbani. Roho Mtakatifu atakusaidia nani. Mimi nitakuwa nafundisha kila siku kimoja kimoja. Cha kwanza nimesema mazingira. Tayari? Cha pili, mavazi na vitu vinginevyo tunavyovitumia. Andika hivyo. Mavazi na vitu vingine tunavyovitumia vinginevyo. Cha tatu, mmeshaandika mavazi na vitu vingine tunavyovitumia. Cha tatu, marafiki waovu. Marafiki waovu. Hivyo ni vitu vinavyoua nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Cha nne, vyakula visivyotakaswa. Cha nne, vyakula visivyotakaswa. Cha tano, tabia mbaya na kiburi. Hivyo vitu vinaua nguvu ya Mungu. Nimepata vitano. Ndani ya vitano kuna vingine, kuna vingine, vingine vinaingiliana, viko hapo. Roho Mtakatifu atakupa maelezo. Nimesema cha kwanza kitu gani jamani? Mazingira yanaweza yakaua nguvu za Mungu. Cha pili, mavazi na vitu vinginevyo tunavyovitumia. Cha tatu, marafiki waovu. Cha nne, alo, mko humu kanisani mpo? Mbona wengine wamekaa kama misukule? Cha nne, vyakula visivyotakaswa. Cha tano, tabia mbaya na kiburi kinaua nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nitakufafanulia vitu vingi sana, na nimevisema kwa sababu nisipovisema utasema mchungaji amezungumza tu habari ya nguvu za Mungu kwamba inakufa. Nilikuwa nakupa ufahamu ili ujue inaondoka, na nimekupa mazingira kwa mfano na mifano ambayo mimi yamenitokea, si ndio hivyo? Ili ujue kwamba kuna matokeo unaweza usiyapate kwa sababu upako ulishaondolewa, ulishauliwa ndani yako. Umebaki mweupe, unajihisi una upako lakini huna. Muulize Samson. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemwambia nguvu zitakuwa kwenye, si ndio hivyo jamani? Nguvu zake zitakuwa kwenye nini? Alafu yeye akafanyeje? Akanyoa. Alafu akajisemea nitaamka kama jana. Alisema nitaamka kama jana. Akamwambia Wafilisti hao wanakuja. Akasema nitaamka kama jana. Amke afanye hivi, hamna kitu. Na kibaya zaidi, nguvu ya Mungu inapoondoka ndani yako haisemi nimeondoka. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu ile imeondolewa, haujatenda dhambi, ila shetani amekuja kufanyaje? Kuiondoa. Kuna sababu zinazosababisha ile nguvu iondoke. Sio kwamba ni dhambi. Upako wa kuomba utabaki pale pale. Wingu litakuwa lipo ukitoka kwenye hayo maeneo ya kile ulichokuwa unakifanya. Ndio maana unaweza ukatoka nyumbani una upako wa kwenda kufanya biashara. Ukifika kwenye duka upako ule umepotea. Hali imechange.
Ile hali ya hamasa tena ya kukaa kwenye biashara yako haipo, kukaa ofisini haipo. Lakini mbona nyumbani nilikuwa natamani sana leo nije nifanye biashara. Na kuna kitu ambacho kingine kinachokuonyesha kabisa unatoka nyumbani, Mungu anakupa picha ya neema iliyoko kwenye siku yako ya leo. Unaona kabisa siku ya leo ni siku ya baraka sana. Yaani unaona siku ya baraka kabisa. Asubuhi tu kwanza umeamka ni furaha na furaha. Yaani kitu cha kwanza kinachokuambia leo ni siku nzuri na ni ya baraka. Una furaha na una furaha na kazi unayokwenda kuifanya. Lakini impact zinakuwa tofauti na vile ulivyojiandaa. Yaani vile ulivyokuwa unatoka nyumbani na ulivyokuwa unaona, ulichokipata ni tofauti na ulichokuwa unaona. Mpaka unashangaa, leo mbona niliona siku nzuri sana, nini kimeingilia? Iya, Roho Mtakatifu ananipa kingine. Anasema hivi, kuna mtu asubuhi anaamka kwanza anasifu, ana upako, si wa kusifu, si wa kuabudu, si wa kuomba. Asubuhi ile tu umeamka unasikia kama maombi, maombi tu. Unatamani tu unene kwa lugha, lakini baada ya dakika kidogo unashangaa ile wingu imepotea. Unaanza kujiuliza, hasa lile wingu la kuomba limeenda wapi? Ulikuwa unajisikia hivi amani fulani leo ya kunena kwa lugha, unashangaa ukianza tu kidogo hivi, ile kama mtu anayepunguza sauti kwenye redio, ile hali inafifia, alafu baadaye inatoweka kabisa. Sasa ila leo asubuhi, yani nilikuwa na upako. Umeenda wapi? Kwa sababu Mungu alikuwa anakupa huo kwa ajili ya kukubebea siku. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Ukikua kiroho utagundua mahali pana nguvu za Mungu, mahali hapana nguvu za Mungu. Yaani ukipita eneo lina upako na eneo ambalo halina upako utagundua. Kwa sababu wewe tayari mwili wako umekuwa sensitive. Unaweza kuhisi kila mahali ambapo pana upako na ambapo hapana upako. Penye vitu utakuwa unajua, pasipo na vitu utakuwa unajua. Hata kama hawajakuloga, hata kama hawajarusha kichomi, hata kama hawajafanya chochote, lakini ukipita tu ile eneo utakuwa unajua hapa leo pana upako. Ukipita eneo limesema hapa pana giza. Nipita kanisa moja, alikuwa anaabudu mtoto. Maskini wa Mungu, yule mtoto alikufa. Yule mtoto alikufa, lakini nilipita kwenye kanisa alilokuwa anaabudisha, mdogo sana. Alipokuwa ameabudu, sio kanisa na sana. Sio aliabudisha, wewe ni Alfa na Omega. Nikasikia nywele zinasisimka. Yaani nasikia nianze. Nasikia nianze kukiwasha. Mnanisikia? Yaani nikasikia hamasa, natamani ningeenda na mimi nikaabudu pamoja naye. Lakini niko na ajenda zangu hapo. Yeye na mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa mimi leo siwezi kueleza. Hivi vitu ni vingi sana. Na vyote nikisema nieleze vitakusumbua. Au tuendelee? Nasema au tuendelee? Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Basi ngoja nikupe kidogo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niseme tu hivi, tusiende deep. Naongea tu mazingira. Sema mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapoenda kwa mfano, labda nikueleze hivi, nguvu ya Mungu inayokuwepo ndani yako, tunaelewana vizuri? Iko nguvu ambayo itakusaidia wewe kukulinda. Ndio ile unasema wachawi saizi hawaniwezi. Tunaelewana vizuri? Kwa nini unasema wachawi hawakuwezi? Kwa sababu kuna upako ambao umekufunika. Hii hata wakipiga vitu vyao havikufikii wewe. Ila sio kwamba hawapigi. Hata wakiloga sio kwamba hawalogi, wanaloga ila havifiki.
Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Yaani usikadhani wameacha kuloga. No, wanaloga ila havifiki. Kwa sababu iko nguvu ya Mungu ambayo inakulinda. Tunaelewana vizuri? Vile wanavologa visikufikie wewe, ile vita yao isifike kwako. Kwa sababu kuna nguvu Mungu ameachilia juu yako inayokufunika. Kwa hata wakipiga mishale yao wanakuta inadunda tu, inawarudia na haifanyi chochote, na wewe hauhisi chochote. Ndio maana unalala salama, unaamka salama. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaachilia nguvu yake. Kuna mtu mmoja aliwahi kutoa mfano huu hapa. Alisema ukitaka kujua Mungu anakulinda, nenda mahali wamefuga kuku, alafu chukua panzi waweke ndani ya chupa, wao wanalukaluka mle, isibane, wao wanalukaluka, alafu ile chupa inayoangaza, tunaelewana vizuri, kaitupe katikati ya nini, ya wale kuku. Kitakachotokea ni kitu gani pale? Kwa hiyo utasikia tu ngoma za kudonoa ile chupa, ka, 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 ka. Wanataka kushika nini? Wale panzi. Lakini panzi wako mle ndani na wako salama. Kwa hiyo wao panzi mle wanaweza wasielewe. Wanajua tuko salama tu hapa, hakuna shida yoyote. Lakini kumbe shida bado ipo, ila haiwafikii. Sio kama wachawi hawakuoni, wanakuona na muda mwingine wanakasirika na wewe, lakini wakipiga havifiki. Tulijua leo ataamka amekufa, wanakuta unadunda mzima, mpaka wanakuja wanachungulia. Pale mwanzoni wanangu wengine walikuwa wanakuja wanawachungulia kabisa. Hey, yupo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yupo, wanashangaa yupo kwa vile walivyovifanya usiku. Walipiga na sarakasi, wanakuta haujafa. Walituma mapanga, visu, paka, mbwa. Ai, sikiza wanangu, juzi nyie hapa mlikuwa mnaomba, eh? Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa mnaomba usiku, si ndio hivyo? Mlijua kama kuna vita? Si mwenyewe mkawa mnashukuru Mungu asante, lakini kumbe wamekaa huko nje na Mungu anashughulika nao. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Nyie mlichokuja kushtuka ni matokeo kwamba hey, kumbe huko nje kumechangamka. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa haya, Mungu anasema nitawapigania na nyie mtanyamaza kimya. So umelala hujui chochote, umelala tu, Unaamka salama asubuhi, unajisifu, mimi nina afya ndio maana nimeamka salama. Ni kweli? Wako watu wanataka kutoa sadaka ulimwengu wa roho huko, wanatafuta watu usiku kucha. Watu wengine walikesha wanakuombea, ndio maana umeamka salama. Tunaelewana vizuri? Sema haleluya. Sema haleluya. Lakini vita sio kama haipo, wanatafuta mpenyo. Na sisi tulikataza hakuna kuua mtoto mji huu wala mtu. Yeye anataka kuua mtu afe yeye. Sema haleluya. Sema haleluya. Afe yeye. Kwa hiyo wanahangaika. Ole wao. Ila kama ni mchawi akufe tu. Wabadilishane wao wenyewe waanze kutoana mboga. Sema amen. Kwa hiyo wanangu mmekaa hapa, fimbo zikaanza huko nje. Fimbo huko nje. Watu wako mchungaji huko nje yupo kufanya kufanya kitu cha ajabu. Kumbe wala hata sipo. Haleluya. Ilitimka vumbi huko nje. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Hawatuwezi, sema hawatuwezi. Sema acha waisome namba. Yesu ni mbele kwa mbele. Acha waisome namba. Yesu ni mbele kwa mbele. Kuna muda tu utafika hii watajua kuwa ni hema la makimbilio. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa watajua kwamba ni hema la nini? La makimbilio, kwamba hapa ndio mahali sahihi pa kukimbilia ili uwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaweza kusema Mungu tulinde sisi tu, hao wengine achana nao, waache wanyooshwe. Wakigundua Kwa sababu Elia alisemaje? Akasema ijulikane leo. Tunaelewana vizuri? Mungu wa kweli ni yupi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukimuuliza kila mtu huko nje anasali, hamna ambaye asali. Kila mtu ana Mungu huko nje. Tunaelewana vizuri? Kila mtu ana Mungu, kila mtu yuko vizuri. Sasa itakuja siku moja ijulikane walio na Mungu na ambao hawana nani? Mungu. Sasa Mungu tulinde sisi tu ili wakujue. Wasumbuliwe, sisi tutazika tu. Na kwa sababu watu hawaishiwi imani, wanasema ni mapenzi ya Mungu. Akipigwa ni mapenzi ya Mungu, akifa ni mapenzi ya Mungu. Yaani chochote kinachotokea hapa duniani ni mapenzi ya Mungu. Akichukuliwa msukule, mapenzi ya Mungu. Mungu alitaka. Utakaposhtuka huko jehanamu ndio utajua ilikuwa sio mapenzi ya Mungu, yalikuwa ni mapenzi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mungu gani ambaye anataka yawe mapenzi yake kutoa wamama mimba? Ni Mungu wa aina gani anayetaka kufanya hivi? Mimba ziwe zinaporomoka kwenye za wamama. Kweli kuna mapenzi ya Mungu hapa? Eh? Hey. Hey. Usipomjua shetani huwezi kumpinga. Ila wewe unajua kitu kimoja tu, shetani umuoni. Unamuona Mungu tu. Kwenye mabaya Mungu, kwenye mazuri Mungu. Shetani hujawahi kumuona hata siku moja. Yote yanayotokea ni ya nani? Ni ya Mungu. Shetani yuko kuzimu, amelala. Usingizi, amejifunika na blanketi. Hana shida na watu. Kwa sababu ukisema kila kitu ni mapenzi ya Mungu, wewe ni muongo. Biblia inasema kwamba Mungu hafurahii kifo cha mtu mwenye dhambi. Alafu mpo kuzika mtu unajua kabisa ni mwenye dhambi na yuko ovyo na amefia katika tukio baya la utekelezaji dhambi, bado unasema ni mapenzi ya Mungu. Si tukuite ng'ombe? Sema haleluya. Wewe unayesema mapenzi ya Mungu tukuite ng'ombe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo Mungu mnamsingizia nakwambia. Lakini na sisi sasa tukitoka huko nje tuonekane sisi tuko kinyume. Sasa kweli mapenzi ya Mungu. Mungu alitaka. Tunakuwa upande wako. Tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hamnaga wanaokufa kwa mapenzi ya shetani. Wote ni ya Mungu. Wanaopata shida mapenzi ya shetani hawapo, ni ya Mungu. Kwa sababu hakuna faraja nyingine ya kuwafariji waliobaki zaidi ya kusema mapenzi ya nani jamani? Ya Mungu. Tuwafariji hivyo hivyo, tufanyeje? Lakini ukiwaambia kimbilia kwa Yesu ndio kuna usalama. Anasema tuna dini zetu. Hello? Tuna dini zetu. Unakaa nyumbani huku mtu unasema yani ni mchawi, alafu kanisani kwenu ndo mzee wa kanisa. Yaani huku unamjua ni mchawi, kanisani kule ndo mzee wa kanisa, ndo anayekuongoza. Alafu na wewe unaenda kusali pale pale, unaongozwa na mchawi. Alafu akikupiga vimbora, mapenzi ya Mungu. Ni watu wamefungwa vibaya akili jamani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wameshikwa vibaya. Unajua wameshikwa vibaya wanangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, yule mzee tunasali naye mchawi yule. Hey, tunasali naye. Wewe unakosaje kuwa mchawi? Na wewe ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe lazima uwe mchawi. Unakosaje sasa? Kama hujakosa wanakutumia. Sio mtu ushangaa sema na wewe ni mchawi. Kwa sababu upo kwenye kundi la wachawi. Yaani kanisa langu mimi unibandui kabisa. Sawa sikubandui, kaa hapo hapo. Ukibanwa unatafuta kanisa lingine. Vikiachia umerudi, unibandui. Unibandui. Ng'ombe wewe.
Sije nikaongea vibaya watu wasije kakosa kuja kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa sikubandui kwa namna gani? Unajua kabisa unaokaa nao kanisani wote ni wanga. Ina maana ukikaa kama kiongozi mwenyewe mwanga ameweza kukaa kwenye madhabahu alafu anamtaja Yesu na wewe umejua unakaa hapo kufanya nini? Eti unakaa hapo kufanya nini? Ushajua kiongozi wako ni mtumishi wa shetani. Ina maana kila kitu anachokifanya anachukua habari kwa ibilisi, huko anakuja kuweka tu kivuli ili usio kumsema vibaya. Kwa sababu hata watumishi wa shetani hawampendi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sasa unaenda kwenye maeneo kama hayo, eti una upako umefunga, alafu unaenda kwenye eneo kama hilo, eti urudi na upako, labda shetani amelala. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda hilo eneo, hata kama ulifunga una nguvu za Mungu, ukienda pale ukikanyaga, ukirudi huko mweupe, upako umeuacha kule. Yaani siku zote 40 ulizokuwa kwenye maombi zimefutika bila sababu, na upako wote wa siku 40 umepotea. Yaani ina maana zile siku ulizokuwa umefanya siku 40 ulijitesa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama hilo kanisa lina wachawi wengi, mchungaji akija lazima wamnyonye upako. Atafika moto moto, baadaye anaanza kupoa. Anashuka kabisa. Sio ametenda dhambi. No, anafunga, lakini hawezi kuwa na matokeo. Kwa sababu ya mazingira. Ni himaya ya shetani. Ndio maana tunapotaka kwenda kuhubiri, tunaenda na upako wa kuhubiri na tunamwambia Mungu, tangulia mbele, nifuate nyuma. Tunaelewana vizuri? Ili mbele akitangulia atoe vyote vinavyoweza vikasababisha nifike sina nguvu ya Mungu. Na ukienda kule ukifika huna nguvu ya Mungu, utatekeleza yao, sio ya Mungu. Kwa sababu nguvu ya Mungu ndio inakusaidia kutekeleza cha Mungu. Ikiondolewa unatekeleza cha kwako au cha hao waliokuita. Ndio maana unafika wachungaji wengine wanapewa na ujumbe, leo hubiri sadaka, hubiri sadaka. Anaanza kuhubiri sadaka. Anahubiri kufuatana na hao watu. Amsikilizi Mungu amesema hubiri kitu gani? Huu mji ni wachawi sana, hubiri wachawi. Mungu amekupa nini? Sema haleluya. Sema haleluya. Wanangu, changamkeni. Biblia inasema kwamba myaonapo hayo yote changamkeni. Unapogundua kwamba uko chini ya wachawi, changamka, toka hapo. Unapogundua kwamba mazingira fulani ndio yanayoondoa upako, changamka, toka hapo. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa kwa sehemu, si ndio hivyo? Kwa sehemu umeelewa, sio? Unajua unafanya maombi yako binafsi, unataka nguvu za Mungu, unataka upako, Mungu akusaidie, na unajua kabisa unataka kwenda, unakuta saa nyingine unataka uende kuongea kwa mama fulani, alafu unashangaa moyoni mzito, kuzito sana kwenda kwa huyo mama kukaa kwake. Unaanza kusema sasa hapa nitakuwa nafanya nini? Ngoja niende tu. Ila moyo leo hautaki, lakini ngoja niende tu. Mungu anasema utapoteza hiyo nguvu yote, kwa sababu yeye hatokubali aendelee kukaa na wewe na ile nguvu ipo. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hata vitu vyake tu vina wivu. Upako wako unataka ukifika mahali utawale. Sasa hatakubali, na kwa sababu upako wa Mungu ndani yake una moto, kwa hiyo atakuwa anapata shida. Kwa anatakiwa azime moto ndio muongee sarabu. Ndio maana siku nyingine anakuja amekununia, uelewi, amekutukana, amekasirika. Yes, good example. Yaani unakutana na mtu siku nyingine amekuchangamkia, siku nyingine amekununia. Sasa unajua juzi alinuna nini? Na leo mbona amechangamka? Ameshapima. Jana ulikuwa na moto, mlikuwa hamwezi kupatana. Leo moto haupo, hana budi mupatane. Umeshika hiyo? Umeishika? Kuna siku alikuchangamkia, afu akachangamka mpaka huyu ananichangamkia nini? Mbona leo amechangamka sana? Lakini kuna siku nyingine hata salamu yako haitaki. Mpaka unajiuliza, ana mawazo ya kwa wapi? Yake mwenyewe. Leo una moto.
Ili akuchangamkie, atafika mbele, ataanza kukuangia, kutoa ule upako. Baadaye anakuja. Yuko super kabisa, anajua huna moto tena. Ile nguvu ameizima. Sema amen. Sema amen. Ujae moto. Sema amen. Sema nijae. Sema nijae nguvu za Mungu. Yaani ambazo hata wakizima hazizimiki. Yaani hata wakifika basi zisiishe zote, zibaki za kukupiga push ili uweze kusonga mbele. Sema haleluya. Ila wasizime zote, wasiondoe. Ndio maana unatakiwa uishi kijeshi. Unaishi, unatembea, unaomba. Ukiwa unatembea unaomba, unalinda nguvu yako. Mnanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Unalinda upako ulio nao. Unatembea ropo shakara ya reshina maita pori sakata. Unatembea unaomba, unatembea unaomba. Kama viko njiani ni sawa na mtu anayekemea pepo tu, upako huko vile. Unatoka kwa kiwango kidogo sana cha kuondoa tu vishetani njiani. Unatembea unaomba, unaendesha gari unaomba. Chochote tu unafika na nguvu zako kawaida kabisa. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Ila ile kama nyuki umeanza kuongea toka asubuhi na mtu umetoka na huyu huyu naye basi umechangamka unaongea, wenzako wanazidi tu kuvuta. Yesu alisema mnapoenda huko msiongee na watu. Mtu wa Mungu ambaye anataka kuwa na nguvu za Mungu kweli sio muongeaji. Ndio maana ukiwa na upako mkubwa, Mungu lazima akuzibe mdomo. Unakuwa sio muongeaji, sio mzururaji. Huendi tu kila mahali ovyo ovyo. Mnanisikia eh? Niruhusuni mimi mchungaji wenu nianze kuzagaa zagaa, uone kama nitakuwa kama ulivyonizoea. Kwa sababu mimi hapa nimekuwa kama kakiwanda kadogo. Ukikungutwa tu mchungaji. Sasa mchungaji naye alikuwa kuzagaa huko, naye wamemnyonya upako. Na ataanza fire, pepo leo limekuwa gumu. Juzi lilitoka kirahisi. Ha, wanangu wanaelewa bwana. Wanangu waelewa mpaka wengine naona kabisa wanajisikia raha. Sema haleluya. Sema haleluya. Huu unaelewa zaidi. Yaani hapo nimekuelezea kidogo na kesho nikirudia naanza upya. Narudi na wewe tena nitakufikisha. Ila huku mwanzoni nitakuwa napitia juu juu haraka haraka. Ila tutaenda kwenye point. Tutakuwa tunajifunza vizuri kabisa. Mazingira nayasema vizuri kabisa. Marafiki na kusimulia siri kwa uzuri kabisa. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Tabia na kufundisha kwa uzuri, mavazi na vitu vingine unavyotumia nitakufundisha kwa uzuri kabisa. Ila niombee. Hiyo tu ndio kitu cha maana. Usiponiombea nitaanza kuzungumza vitu tofauti na kile ambacho utakiwa kujifunza. Kwani leo akili yako haijafunguka? Haijapata vitu vikubwa? Haujanyonya manyonyo mazuri? Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umenyonya vizuri. Umeshiba. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa kunisaidia na kunifundisha nikaelewa. Asante kwa neema yako. Nisaidie. Nisaidie nisiwe mzembe. Nisaidie nguvu zangu zisiharibiwe na uwepo wako usitoweke kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Yesu nipe neema. Yesu nisaidie. Yesu nipe neema. Ule upako uliouachilia ndani yangu ulioibiwa nilikuwa sijui. Leo ninaomba toba. Ninaomba toba. Ninaomba unisamehe na unirudishie tena ile nguvu ulionipatia iliyopotea. Ninaomba unirudishie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Unajua kitu gani? Sikiliza. Nimeongea hayo maneno. Kuna nguvu uliomba ikapotea. Sasa hizi umejua kwamba ina maana inawezekana kuna nguvu pia nimepokea na shetani alitoa.
Tunaelewana vizuri? Kwa dakika 2 omba toba. Mwambie Mungu nisamehe, nilikuwa sijui. Sasa nimejua ya kwamba kuna nguvu nimezipoteza. Naomba unirehemu kwa pale tuliponifundisha, nisizipoteze tena. Nirejeshe huo upako. Rudisha hiyo nguvu ndani yangu. Yoyote ile iliyopotea, hata kama mimi sijui, kwa sababu bado ni mchanga, lakini inawezekana kabisa kuna upako ulipotea, na inawezekana Mungu alikuonyesha hata kwenye ndoto ya kwamba mwanangu, kuna kitu kimeondolewa kwako. Kuna namna shetani anataka kukuingia kuua vitu vyako. Alikuonyesha hata kwa njia ya ndoto, lakini haukuelewa. Na kwa sababu ya ile hali, ile nguvu iliibiwa ikaondolewa ndani yako, ukaona umeanza kuota hata ndoto za ajabu. La shepa ya sakata reshikoramanda rasiki. Ambie Bwana Yesu nisamehe. Yes, nakupa muda dakika kidogo tu, jiunganishe na Bwana. Mwambie zilizoibiwa zirudishwe, nisaidie, nisamehe. Kwa roho ni maanisha kabisa shetani asikuvuruge. Lisa paye kataya roshe.